Habari ndugu wadau. Leo niko hapa nje na kama unavyoona kuna mwanga mkubwa sana sasa hivi, lakini sasa hivi ninavyoongea na wewe ni saa 1 na dakika 37 jioni. Unaona kwenye simu yangu hapo inaonyesha ni saa 1 na dakika 37 jioni, au sije niseme ni usiku. Kwa nini tunakuwa tuna mwanga mkubwa namna hii hapa? Ngoja nikuoneshe kwa haraka haraka unavyozungumzia kwamba mwanga unavyokuwa. Kuna mwanga mkali sana sasa hivi unavyoona hapo nje, ambapo ni saa 1 na dakika 37 jioni. Unaona huo ndio muda sasa hivi. Inaenda saa 1 na dakika 40, almost Tuesday May 4th, saa 1 na dakika 37. Sasa kwa nini mpaka sasa hivi ukiangalia hapo utakuta kuna jua kali sana linagonga tokea huko linakuja mpaka sasa hivi? Kwa nini bado kuna giza kali sana mida hii hapa? Sasa nataka nikuelezee baadhi ya majira ya Marekani. Majira ya Marekani yapo katika staili gani ya kumfanya mtu kuweza kujua utofauti ya majira ya sehemu moja na majira ya sehemu nyingine yako katika namna gani, na wewe unaweza kujua namna gani kwamba utofauti wa majira. Kwa mfano sasa hivi tunasema kwamba ni saa 1 almost dakika 40 jioni. Marekani kuna majira makubwa manne. Hayo majira yanapelekea uwepo wa jua au giza mapema au kutokuwa mapema. Majira hayo, ngoja nianze kwa haraka haraka. Nianzie na kipindi ambacho tunasema ni kipindi cha winter, ambacho kipindi hicho kinakuwa ni kipindi ambacho tunajua kina baridi kali, majimbo mengineyo yanakuwa na snow. Ukitoka msimu huo unakuja msimu unaoitwa spring. Ukitoka spring inakuja summer, ikitoka summer inakuja fall. Kwa inakuwa katika duara la namna hilo hapo, gurudumu la namna hilo hapo. Sasa tukianzia mfano tuseme kwamba spring inaanzia sana sana mwezi wa tatu kwenda mwezi wa nne. Spring ni ile ambapo majani yanakuja, maua yanakuja, yanachanua. Sasa hivi kama unavyoona tunaona mwezi wa tano, unaona miti inakuwa na majani, inakuwa ni kijani. Hiyo ndio spring, na sehemu nyingi maua yanakuja. Ndio muda ambapo watu wengi wao wanaanza kufanya bustani zao manyumbani kwao. Hicho ndio kipindi cha spring. Hiyo inakwenda mpaka mwezi wa tano, wa sita, then inaanza summer. Sasa kipindi hiki cha mwezi wa tatu mpaka wa tano, majira ni kwamba jua lina au mwanga au daylight inaanza kuwa ndefu. Kwa hiyo sasa hivi kama unavyoona ni mwezi wa tano, ndio tunaingia kwenye summer. Sasa hivi mwezi wa tano unaona jua linaanza mpaka saa 1 dakika 40 kwenda saa 2 usiku, kuna hali ya namna hii hapa. Lakini ikifika mwezi wa sita kwenda mwezi wa saba, jua litaanza kuzama, giza inaingia saa ngapi? Saa 6 usiku. Kuanzia mwezi wa sita kwenda mwezi wa nane, jua linazama saa 3 usiku. Hicho ni kipindi cha summer, ambapo ni kwamba ni full, kwamba watu unakuwa ni joto kali na mambo mengineyo. Watu wengi wanalipenda kipindi cha summer, inategemea na mtu anapenda majira gani. Then kuna majira ambayo yanaitwa ni fall. Marekani tunaita fall, watu wa Ulaya wanaita ni autumn. Sasa fall kwa haraka haraka ni falling of the leaves. Kama ukiangalia huwa kawaida majani yote yanaanza kubadilika rangi, yanatoka rangi ya kijani inakuwa rangi ya nyekundu, inakuwa rangi ya zambarau, inaanza kuwa rangi ya kukauka, majani yanaanza kudondoka chini. Huo ndio msimu tunaoita wa fall. Maana ni falling of the leaves. Ulaya wanaita ni autumn season. Kwa hiyo fall inaanza ile pale mpaka mwezi wa ngapi? Mpaka mwezi wa 10 kwenda 11 pale ambapo winter inaanza kuja. Falling of the leaves inadondoka, ikipiga winter majani karibia miti yote yanadondoka chini, baridi kali inakuja namna ile pale. Kwa hiyo unapoanza kuingia katika kipindi cha fall, majira yale pale, jua ule usiku unaanza kupungua. Yaani ile mchana kwamba badala giza kuanza kuzama saa 3 usiku, inaanza kuzima saa 2, inaanza kuzama saa 1, inaanza kupungua. Ikifika mwezi wa 11, wiki ya kwanza mwezi wa 11 kwenda wiki ya pili, kuna kitu kinaitwa daylight saving. Tuna lose 1 hour, tunapoteza saa moja. Kwa kama tunapoteza saa moja, maana yake ni kwamba tunapoteza saa moja, maana yake ni kwamba Masaa hours difference, masaa kwa mfano ya Marekani na Tanzania yanatofautiana. Kwa mfano mimi niko hapa katika Central Time Zone ya Marekani, katikati ya Marekani sasa hivi na masaa 8 tofauti mimi na Tanzania au mimi na Kenya, mimi na Uganda. Ikifika mwezi wa 11 mwanzoni naongeza saa moja kwa sababu tuna lose an hour, kwa hiyo tunaongeza saa moja tofauti, kwa hiyo ni masaa 9. Kwa hiyo giza linaanza saa 10. Ikifika saa 10 jioni giza linakuwepo. Na badala asubuhi mwanga kutoka mapema, mwanga unatoka labda saa 1, saa 2 ndio unaweza kuona mwanga. Ila sasa hivi saa 12 asubuhi kutoka nje tayari kuna mwanga, unaweza kwenda kufanya mazoezi saa 11 asubuhi kuna mwanga, unaweza kwenda kufanya mazoezi nje. Kwa hiyo mwanga sasa hivi ni mrefu kulikoni kipindi cha giza. Ila mwezi wa 10 kwenda 11 ile pale kuanza kwenda 12 giza linaanza mapema sana. Saa 10 11 tu giza hilo hapo. Mwanga unakuja kutokea tena saa 1:30 kwenda saa 2 asubuhi, inachelewa sana tena vile vile. Hiyo winter inakwenda mpaka mwezi wa ngapi? Mpaka mwezi wa pili, mpaka mwezi wa tatu. Then inakuja tena season mpya, spring season inakuja kuanza tena. Kwa hiyo hiyo ndio gurudumu linavyozidi kwenda. Sasa hilo katika gurudumu linavyozidi kwenda, ni kwamba sasa ukiona kuna majimbo yenye baridi sana, majimbo mengine hayana baridi sana. Kuna majimbo machache ambayo hayana hiyo daylight saving. Tukifika mwezi wa tatu, lile saa tulilopoteza tuna regain, tunasema tuna gain an hour back. Kwa hiyo ile badala ya kufika ile kuanzia mwezi wa tatu masaa yanakuja kuwa 8, yale tofauti kama Marekani na Tanzania kwa sisi tuko Central Time. Kwa hiyo ni gurudumu la namna ile pale ambalo nataka kueleza kwamba Marekani kuna huo hicho kitu kwamba giza linaweza kachelewa, linaweza kaja mapema. Sasa inategemea na mtu na malengo gani, unapendelea kipi. Kuna watu wanapendelea winter, kuna watu wanapendelea spring, kuna watu wanapendelea summer, kuna watu wanapendelea fall. Mimi sipendelei winter at all. Kwa nini? Obvious, kuachilia baridi, kile kitendo cha giza kuanza saa 10, 11 jioni, tayari kisaikolojia mimi naona ni muda wa kwenda kusinzia, tayari naona siku imeshaisha. Ila kipindi kama sasa hivi, kipindi cha fall, I mean summer na fall, yani spring, summer, fall, mimi navipenda hivi vipindi kwa sababu nakuwa nina mwanga wa kutosha. Kwa hiyo na uwezo wa kufanya mambo mengi, brain yangu inakuwa inafanya kazi vizuri nikiamini kwamba mwanga wa kutosha bado upo, naweza nikafanya mambo mengi. Kwa hiyo najiona kama bado asubuhi haijafika au usiku haujafika. Na asubuhi naweza nikaanza siku mapema sana, saa 12 au saa 11 asubuhi naweza nikafanya mazoezi, naweza nikaanza kufanya video, naweza nikafanya kitu kingine, na kuwa niko active sana kipindi hiki hapa, tofauti na winter ambapo ni kwamba giza linaanza mapema, ninaona inakuwa hali ya namna ile pale. Sasa hivi tayari unaona kwamba ni saa 1 na dakika 45, dakika 44 sasa hivi usiku, sio niseme usiku, lakini hakuna giza mpaka sasa hivi. Kwa hiyo utaona kwamba hii hali itakuwa mpaka saa 2 usiku katika ile namna hii hapa, mwanga mkali, hakuna giza. Kwa hiyo ndio katika maisha namna hiyo, inategemea na mtu kija Marekani kipindi cha winter unaingia baridi, alafu giza linaanza mapema. Ila ukiingia kipindi hiki hapa unasema oh, mbona giza liingii? Unakuwa very excited. Mimi nilivyokuja nilikuja mwezi wa 8. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi ambacho giza linazama saa 2:30, saa 3. Kwa hiyo I was exciting kitu cha namna ile pale, lakini nilivyokuja winter, oh, I was sad. Kwa hiyo ndio katika maisha namna hiyo hapo nilikuwa nataka kushare tu kujua majira yanakuaje, utofauti wa masaa inakuaje, wewe unapendelea kipindi gani au majira gani.